بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. نبدأ مستعينين بالله. Tulikuwa tumeanza kipengele cha an-nafkhu fi suri was-sa'q, kupulizwa katika baragumu na watu kuangamia ama kufariki. Tulianza kuyasoma maneno ya al-Allama as-Safarini aliposema wa'lam anna an-nafkha fi suri thalathu nafakhatin, natambua kwamba kupulizwa katika baragumu kuko aina tatu au kuna mipulizo mitatu. Tukaisoma aina ya kwanza ambayo ni nafkhatul faza', tukaisoma ya pili ambayo ni nafkhatus sa'q. Kwa hiyo leo biidhni albari, kama itakuwa sijasahau, tunaanza na an-nafkhatu thalitha. Tuko pamoja? Qala thumma qala, kisha akasema al-Allama as-Safarini, an-nafkhatu thalitha, mpulizo wa tatu, nafkhatul ba'thi wan nushur, ni mpulizo wa watu kufufuliwa na kutolewa kwenye makaburi. Qala waqad jaa fil kitabi al-aziz ayatun tadullu alayha, na zimekuja ndani ya kitabu kitukufu al-Qur'anul Azim aya ambazo zinaonyesha mpulizo huu wa tatu. Qala wa akhbarun tushiru ilaiha, na zimekuja baadhi ya riwaya na pokezi habari ambazo vile vile zinaashiria juu ya nafkha hii ya tatu. Ka qaulihi ta'ala, kama vile kauli ya Allah, wa nufikha fi suri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, na patapulizwa kwenye baragumu utawaona watu wanatoka kwenye makaburi. Al-ajdath al-qubur, utawaona watu wanatoka kwenye makaburi wanaharakisha kuelekea kwa Mola wao. Kwa hiyo wanufikha fi suri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Aya hii nafkha ambayo inaizungumzia ni nafkhatul ba'th, ni kupulizwa kwa watu kufufuliwa na kuinuka kutoka kwenye makaburi yao. Wa qawluhu ta'ala, lakini vile vile ushahidi mwingine ni maneno ya Allah, qala subhana thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha patapulizwa tena kwenye hilo baragumu utaona watu wamesimama. Wamesimama kutoka wapi? Kutoka kwenye makaburi yao. Kwa hiyo nafkha hii vile vile ama aya hii inazungumzia nafkhatul ba'th. Wa qawluhu ta'ala fa idha nuqira fi an-naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir, patakapopulizwa kwenye kile chenye kupulizwa, siku hiyo itakuwa ni siku nzito, tena kwa makafiri haitokuwa nyepesi hata kidogo. Fa idha nuqira fi naqur. Kwa hiyo aya hizi vile vile zinazungumzia kupulizwa kwa watu kufufuliwa. Wa qawluhu ta'ala, lakini vile vile ushahidi mwingine ndani ya Qur'an ni maneno ya Allah, wastami' yawma yunadi almunadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bilhaq dhalika yawmul khuruj. Nasikiliza siku ambayo atanadi mwenye kunadi kutoka sehemu ya karibu, mahala pa karibu. Siku hiyo watu watausikia ukelele kwa haki. Hiyo ni siku ya watu kutoka kwenye makaburi kwa ajili ya hisabu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya aya ambazo zinazungumzia hii aina ya tatu ya an-nafkha ambayo ni nafkhatul ba'thi wan nushur. Qala hafidhahu Allah, qala al-mufassirun, wamesema wafasiri wa Qur'an, almunadi, munadi mwenye kunadi aliyekusudiwa kwenye aya hii iliyopo katika suratu Qaf, wastami' yawma yunadi almunadi, siku ambayo atanadi mwenye kunadi. Ni nani huyo atakayenadi? Wanasema almufassirun, almunadi huwa Israfilu alayhi salam, huyu mwenye kunadi ni Israfil, na Israfil ndiyo almalakul muwakkalu bin nafkhi fi suri, ndiyo malaika aliyepewa jukumu la kupuliza kwenye hilo paragumu. Kwa hiyo ndiyo mnadi atakayenadi anayekusudiwa kwenye aya hii. Qala yanfukhu fi suri wa yunadi, atapuliza kwenye paragumu na atanadi. Ayatuha al'idhamu albaliya, e mifupa iliyooza chakavu, walawsalu almutaqatti'a, na viungo vilivyo katika katika, walluhumu almutamazziqa, na nyama zilizochanika chanika zilizoachana, washu'uru almutafarriqa, na nywele zilizotawanyika. Inna Allaha ya'murukunna an tajtami'na li fasli alqada, Allah anakuamrisheni mkusanyike kwa ajili ya hukumu ya malipo. Taban mtu anapoingia kwenye kaburi anatafunwa kama ilivyokuja kwenye hadithi, kinabaki kiungo kimoja tu, mfupa mmoja uko hapa kwenye nyonga, ajbu dhanab, ndio ambao unasalia. Lakini labda wengine kiyama kitasimama bado ni wabichibichi katika makaburi yao. Inawezekana wengine vimebaki baki sehemu katika viungo vyao. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, Israfil baada ya kupuliza kwenye paragumu atanadi kwa haya maneno. Waqila, na wamesema baadhi ya wasomi, yamfukhu Israfilu wa yunadi Jibrilu, atakayepuliza kwenye paragumu ni Israfil, lakini atakayenadi huu mnadi ni Jibril, atakayesema haya maneno ayatuha al'idhamu albaliya. Wamesema baadhi ya wanachuoni haya maneno yatasemwa na Jibril. Qala wal makanu alqarib, na hiyo sehemu ya karibu ambayo imetajwa katika suratu Qaf, yawma yasma'una la wastami' yawma yunadi almunadi min makanin qarib. Ina maana huyu mpulizaji na huyu mwenye kunadi hatakuwa mbali, atakuwa sehemu ya karibu. Ni ipi hiyo sehemu? Pamesemwa na baadhi ya wanachuoni wal makanu alqarib, na hiyo sehemu ya karibu ni sakhratu Baitil Maqdis, ni lile jiwe la Baitul Maqdis, yani ni Baitul Maqdis ndio sehemu ambayo mnadi atanadi, na hizi ndio ardhi za Sham na ndio ardhu al-Mahshar. Qala jama'atun min al-mufassirin, wamesema kundi la wafasiri, wa baina an-nafkhataini, na baina ya mipulizo miwili. Upi na upi? Ha? Wakufa na kufufuliwa. Wa baina an-nafkhataini, na baina hii mipulizo miwili, 40 aman, kuna muda wa miaka 40. Qala ba'd al-ulama, lakini wamesema baadhi ya wasomi, ittafaqat ar-riwayatu ala dhalika, mapokezi yameafikiana juu ya hili kwamba baina ya nafkha mbili, baina ya mipulizo miwili kuna miaka 40. Wa fi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, na imepokewa katika sahihi ya Muslim hadithi inayosimuliwa na Abu Hurairah kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qala ma baina an-nafkhatayn 40, baina ya mipulizo miwili ni muda wa 40, 40 tu. Qalu ya Aba Huraira, wale waliokuwa wanamsikiliza Abu Huraira akielezea haya maneno ya Mtume wakamuuliza, ya Aba Huraira, 40 yawman, hii 40 iliyotajwa kwenye hadithi ni 40 ya siku, kwa maana siku 40. Qala, akasema Abu Huraira, abaitu. Abaitu unaweza kufasiri nimekataa, lakini ina maana ambazo wanachuoni pia wameeleza nini maana ya jibu la Abu Huraira abaitu. Kwa hiyo tusubiri ikifika nafasi yake tutaona maana ambazo wanachuoni wamezifasiri, lakini kwa lugha tu ya haraka haraka abaitu hapana. Qalu 40 shahran, wakamwambia je, ni miezi 40? Qala abaitu, pia akasema hapana. Qalu 40 aman, wakamuuliza je, ni miaka 40? Kwa sababu maneno ya Mtume anasema 40, 40 tu. 40 kitu gani?
Alhadith. Kwa hiyo wanachuoni wanafasiri maneno ya Abu Huraira aliposema abaitu, qalu wa qawlu Abi Huraira radhiyallahu anhu abaitu, na maneno ya Abu Huraira wakati anaulizwa hiyo idadi ni 40 siku, ni 40 miezi, ni 40 miaka, baina ya hizo nafkha mbili. Wanasema maana ya maneno ya Abu Huraira abaitu fihi thalathu ta'wilat, kuna tafsiri tatu. Awaluha, ya kwanza, abaitu maana yake imtana'tu min bayani dhalika lakum, nakataa kuwabainishia hilo. Chukueni kama ilivyo 40, 40 nini? Sina jukumu la kuwabainishia, ni 40 tu. Hii ndio tafsiri ya kwanza, abaitu, nakataa kuwabainishia, sitaki kuwabainishia, lichukueni kama ilivyo. Waqila, na wengine wamesema maana ya neno abaitu katika jibu la Abu Huraira, ay abaitu as'alu an-nabiyya an dhalika, sikumuuliza mtume hilo. Kwa hiyo mtume alisema 40 na sisi tunapokea 40. 40 kitu gani? Allahu aalam. Waqila, na pamesemwa pia nasitu, maana ya abaitu maana yake nimesahau. Waqila, hii waqila ya ngapi? Na Sheikh akatuambia ziko tatu hapa. Waqila inna sirra dhalika la ya'lamuhu illa Allah li'annahu min asrari rububiyya, na pamesemekana maana ya abaitu ni kwamba siri ya hizi 40 hakuna anayetambua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni siri au ni mambo maalum anayoyajua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini mwisho wa siku kama tulivyoeleza, ahlul ilmi wamekhitari hii 40 aman, 40 aman. Ndio maana kabla ya kueleza hii riwaya akaeleza kwamba qala jama'atun min almufassirin wa baina an-nafkhatayn 40 aman, qala ba'd alulama ittafaqat ar-riwayatu ala dhalika. Kwa hiyo alhasil, pamoja na hii ikhtilafu kwa mujibu wa maswali yaliyoulizwa Abu Huraira, lakini inaonekana kauli ambayo ni ya kundi kubwa la wanachuoni ni miaka 40, wallahu a'lam. Qala fi hadithi Abi Hurairah at-tawil alladhi rawahu Ibn Jarir wat-Tabarani, na katika hadithi ya Abu Huraira ambayo ni ndefu inayosimuliwa na Ibn Jarir na al-Imam at-Tabarani wa Abu Ya'la fi musnadihi, na imamu vile vile Abu Ya'la, wal Baihaqi fi al-Ba'th, na al-Imam al-Baihaqi wa Abi Musa al-Madini wa ghayruhum, na Abu Musa al-Madini pamoja na wengine, au wa ghairihim. Qala, amesema nani anayesema? Abu Huraira anasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametusimulia na kutuelezea mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, anna Allah lamma faragha min khalqi samawati wal ard, kwamba Allah alipomaliza kuumba mbingu na ardhi, khalaqa sur, aliumba hilo paragumu la bwana Israfil. Qala fa'atahu Israfila, kisha Allah akampa hiyo asur Israfil. Qala fahuwa wadi'uhu ala fihi, tangu Israfil apewe asur, tangu Israfil apewe paragumu, ameliweka paragumu mdomoni mwake. Shakhisan bibasarihi ila al-arsh, huku macho yake yanatazama kwenye arsh. Yantadhiru mata yu'mar, anasubiri wakati gani ataamrishwa, anasubiri tu amri kwamba puliza, anapuliza. Kwa hiyo yuko tayari min zaman. Kwa watu wenye imani tepetepe kwenye mambo kama haya, anaweza akahoji, sasa kuna mantiki gani Israfil kubeba jizigo hili wakati hata muda wa kupuliza bado? Hilo swali linaweza likaja. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah haulizwi kile anachokifanya, hahojiwi na mipango yake, mambo yake hayapimwi na akili dhaifu za wanadamu. Tunaamini kwamba Israfil analo hilo paragumu, kalitia mdomoni, asubiri amri ya Allah itoke, alipulize. Qultu ya Rasul Allah, Abu Huraira anasema nikasema, ewe mtume wa Allah, wama suru, Na hili paragumu nini? Qala alqarnu, ni pembe. Qultu ayu shay'in huwa, nikasema ni kitu gani hichi, bado sijakuelewa. Qala, bwana mtume akasema adhim, hili pembe ni jipembe kubwa mno. Inna idhama daratin fihi ka'ardi samai wal ard, ukubwa wa mdomo wake, ile bangili yazunguka mdomo, si unajua pembe ilivyo mzunguko hivi. Kwa hiyo ule mzunguko mmoja kama bangili moja ya juu ni kama upana wa mbingu na ardhi, jinsi ilivyokuwa kubwa. Hii inatuonyesha ukubwa wa uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duda kubwa namna hii Israfil bado analo, lakini hata huyo Israfil mwenyewe twamjua alivyo ukubwa wake, kwa sababu malaika wa Allah ni wakubwa kushinda maelezo. Tumesoma nafikiri wakati tunazungumzia al-imanu bil malaika, tukataja baadhi ya hadithi. Bwana Mtume anasema ameidhinishwa na Allah Subhana awasifie malaika wa Allah, akasema hakika mmoja wao anafikia ukubwa wake kutembea baina ya hii nyama ya sikio mpaka kwenye bega ni miaka 100, hapa na hapa miaka 100. Na Jibril mwenyewe lau atakuwa katika umbile lake dhahiri, basi yasuddu al-ufuq, mabawa yake yale 600 yanafinika, labda juu atakuwa yuko mbinguni na chini atakuwa yuko ardhini. Kwa hiyo ni viumbe wakubwa mno. Kwa hiyo hata asuri yenyewe ni kubwa, mdomo wake tu ule ni sawa na upana wa mbingu na ardhi. Qala fayanfukhu fihi thalatha nafakhat, Israfil atapuliza kwenye hili paragumu mipulizo mitatu. Alula nafkhatul faza, mpulizo wa kwanza ni mpulizo wa watu kupata faza, taharuki. Wathania, na mpulizo wa pili nafkhatu sa'aq, ay nafkhatu almauti walhalak, ni mpulizo ambao ukipulizwa watu watafariki na kuangamia. Qala wathalithatu, na mpulizo wa tatu nafkhatu alqiyami li rabbil alamin, ni mpulizo ambao utapulizwa watu watasimama kwa ajili ya Allah subhanahu ili wakahisabiwe. Qala fayamuru Allahu Israfila bin nafkhati alula, Allah atamwamrisha Israfil apulize ule mpulizo wa kwanza. Fayaqulu unfukhi alfaza, yani unfukh nafkhata alfaza, puliza mpulizo wa watu kupata faza. Fayanfukh, Israfil atapuliza. Fayafza'u ahlu samai wal ard illa man sha Allah. Kweli viumbe wa Allah walioko mbinguni na ardhini wataingia kwenye fadhaa, isipokuwa wale ambao Allah hatotaka waingie kwenye fadhaa hiyo. Qala fayamuruhu fayamudduha wa yutiluha wala yaftar au wala yaftur. Allah atamwamrisha Jibril atarefusha huo mpulizo wala hatochoka. Wa hiya allati yaqulu Allahu ta'ala, na mpulizo huu ndio ambao Allah anauzungumzia katika aya hii, wama yanzuru haulai illa sayhatan wahida ma laha min fawaq, na hakuna wanachosubiri hawa makafiri, hawatakuamini. Wanachosubiri wao ni ukelele mmoja tu ambao hakuna kurudi nyuma baada ya huo ukelele. Watu watapata taharuki, na kinachofuata baada ya hapo ni nafkhatul halak. Qala fayusayiru Allahu aljibala, Allah ataitembeza milima mpaka milima itaingia kwenye faza. Fatamurru marra sahab, milima itapita kama vile yanavyopita mawingu. Milima ni vigingi sasa hivi, lakini ukishafika huo muda hii milima itakuwa inatembea kama mawingu. Fatakunu saraba, itakuwa mithili ya sarabu. Hili neno sarabu huwa linanitatiza sana kulihifadhi Kiswahili chake. Hebu lisemeni sarabu. Mwalimu Hussein, sarabu inaitwaje?
So pamba mliniambia siku zile hapa. Sarab. Inaitwa magazigazi, mangati. Si mnaijua mangati au bado msamiati? Asarab ni kitu ambacho mtu anaona kwa mbali kama vile maji, na hususan panapokuwa na jua kali, alafu ardhi kama vile ya jangwa au ni ardhi ya wazi, kwa mbali unaona kama vile, hata kwenye lami mara nyingine unaona kama kuna maji, lakini ukifika la ma, hakuna maji. Hiyo ndio inaitwa sarab Kiarabu. Kiswahili ndio hiyo mliyosema. Fatakunu saraban, kwa hiyo ardhi itakuwa sarab. Watartaju al-ardu bi ahliha rajja, na itakapopulizwa huu mpulizo wa kwanza, hii ardhi itatikisika mtikisiko. Fatakunu kasafinati almuwaqqara fi albahri tadribuha alamwaj, itakuwa mfano wa jahazi zito lililosheheni katika bahari ambalo linayumbishwa na mawimbi, mtetemeko wa ardhi. Wakalqindili almuallaqi bilarshi turajjihuhu alarwah, na kama vile kandili iliyotundikwa kwenye arshi inayumbishwa yumbishwa na upepo. Kandili, taa ya fanusi, ukiitundika sehemu alafu kuna upepo mkali inacheza cheza hivi. Ndivyo itakavyokuwa ardhi. Wa hiya allati yaqulu Allah, na hivi tulivyoelezea ndivyo ilivyokusudiwa katika maneno ya Allah, yauma tarjufu rajifa, siku hiyo patakapopulizwa kwenye paragumu ni siku ambayo ardhi itatetemeka mtetemeko. Yauma tarjufu rajifa, siku ambayo kitatetemeka chenye kutetemeka, na chenye kutetemeka ni ardhi. Tatba'uha radifa, baada ya hapo itafuatwa na kingine, yani na mpulizo mwingine. Kwa hiyo tatba'uha radifa, radifa ni ile an-nafkhatu thaniya. Yauma tarjufu rajifa, ardhi itatetemeka baada ya nafkha ya kwanza. Tatba'uha arradifa, mtetemeko huu utafuatwa na kingine kinachokuja baada ya hiki cha kwanza, na hiki kingine ni ule mpulizo wa pili, ambao ni mpulizo wa watu kuangamia na kuiacha dunia. Qala fatamilu al-ardu bin-nasi ala dhahriha, ardhi tamili, itakuwa inayumba haijatulia. Fatadhhalu al-maradi watadau al-hawamil watashibu al-wildan watatiru ash-shayatinu haribatan min al-faza' hatta ta'ti al-aqtar fatatalaqaha al-malaika fatadribu wujuhaha. Kwa hiyo atakapotokea haya, hata wale wanawake wenye kunyonyesha watawasahau watoto wao wanaowanyonyesha. Hii ndio ile ile wataranasa sukara, watu watapata faza. Na wanawake wajawazito watajifungua hata kama ujauzito bado ni mchanga, na vijana watazeeka, na mashetani watakuwa wanakimbia kwa hofu na faza mpaka watafika katika miji, watachukuliwa na malaika, watawapiga katika nyuso zao, watarudi tena, watakuwa wanahangaika. Qala wayuwalli nnasu mudbirina yunadi ba'dhum ba'dha, na watu watakuwa wanakimbia kimbia wanaitana. Wa huwa alladhi yaqulu Allahu ta'ala, na hii hali ndiyo ambayo Allah anaizungumzia pale aliposema, wa ya qaumi inni akhafu alaykum yawma at-tanad, na enyi watu wangu, hakika mimi nawachelea siku ya kunadiana, siku ya kunadi. Yauma tuwalluna mudbirina ma lakum min Allahi min asim, siku ambayo mtakimbia mkigeuza nyuma migongo kuikimbia sehemu ya hisab, lakini ma lakum min Allahi min asim, hakuna yoyote ambaye atawalinda kutokana na adhabu mliopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yaumul qiyama ni yaumut tanad, kwa maana pana watu watakuwa wanaitana wao kwa wao, watu wa peponi watawaita watu wa motoni, watu wa motoni watawaita watu wa peponi, watu wa peponi wataitwa na ashabul a'raf, watu wa peponi na wa motoni wataitwa ili mauti yachinjwe. Kunadiwa kutakuwa kwingi sana siku ya kiyama.
Qala fabainama hum ala dhalika idh tasadda'at al-ardu fansada'at min qutrin ila qutr fara'u amran 'azima. Watu wakiwa katika hali hiyo ya faza, ardhi itaanza kupasuka kipande kipande, mji mji, watu wataona habari adhim. Thumma nadharu ila samaa, kisha watu wataitazama mbingu. Ndio maana tunaambiwa malaha min fawaq, hakuna kurudi nyuma. Baada ya hii nafka ya kwanza ni mabadiliko yameshaanza. Kila kinachotokea ni kitu cha ajabu, watu hawatopata tena utulivu. Thumma nadharu ila samaa, kisha watu wataiangalia mbingu. Fa idha hiya kalmuhli, wataiona ni kama vile shaba, madini yaliyoyayushwa, sio ile ya zamani waliozoea. Thumma inshaqqat fantatharat nujumuha wankhasafat shamsuha wa qamaruha, kisha mbingu itapasuka, nyota zitaporomoka na mwezi na jua vitashikwa, mwangaza unatoweka. Haya yote ukiangalia ni mambo mazito mno. Hapa hakuna namna zaidi ya kujiandaa na matendo mema. Yani elimu na ujuzi alionao mwanadamu hapa haufui dafu. Awe na teknolojia atakavyokuwa wakati huu, lakini zote zitafeli. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume anasema alamwatu yawmaidhin la ya'lamuna bi shay'in min dhalik, sababu watu bado hawajafufuliwa hapa. Wale waliokufa wakati haya yanatokea hawana habari wao. Qultu ya Rasulullah, anasema nikasema ewe mtume wa Allah, man istathna Allahu ta'ala fi qawlihi illa man shaa Allah, ni nani ambao Allah anawakusudia hawa waliovuliwa? Kwanza watu watapata fadhaa patakapopulizwa kwenye baragumu, patatokea hili na hili, na wako ambao hawatotokewa na haya mambo yatakayowatokea wengine. Ni kina nani hawa waliovuliwa kwenye hizi habari nzito? Qala, akasema ulaika shuhada, watakaosalimika na hii faza na hizi pirka pirka, hawa ni mashahidi. Na panaposemwa mashahidi, mara nyingi wanaokusudiwa ni wale waliokufa katika vita, ndio mara nyingi wanaokusudiwa. Wa ila mashahidi wako aina nyingi kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini panapotajwa tu ashuhada, yani almuradu bihim shuhadau almaraka, mashahidi waliokufa katika vita. Na tumewahi kueleza kwenye baadhi ya majalis kwamba mashahidi wamegawanyika sehemu tatu. Kuna wale wanaoitwa shuhadau dunya wal akhirah, alafu kuna shuhadau ad-dunya, alafu kuna shuhadau al-akhirah. Tuliwahi kuyasema haya, mnayakumbuka vizuri eh? Mnayakumbuka ili mradi tu mkumbushwe tena. Shuhadau dunya wal akhirah ni wale mashahidi waliokufa katika viwanja vya vita, ile hali wamepigana kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo dhahiri yao na siri yao inafanana sawa sawa. Kwa nini wanaitwa mashahidi wa dunia na akhira? Kwa sababu mashahidi wa aina hii hapa duniani miamala yao katika kuwazika ni tofauti na mtu wa kawaida. Shahidi hahitaji kuswaliwa, shahidi hahitaji kuoshwa, alas kadhalika nguo yake alionayo pia havuliwi, kama ni sanda ataongezewa kwa juu, na damu zake atazikwa hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni shahidi, na akhira malipo yake ni malipo maalum. Kwa hiyo huyo ambaye amepambana akafa katika uwanja wa vita, ile hali alikuwa na ikhlas, anaitwa shahidi wa dunia na akhira, kwa sababu muamala wake katika dunia ni tofauti na wengine, na muamala wake siku ya kiyama pia katika malipo ni tofauti na watu wengine. Dhahiri. Alafu tuna shuhadaul akhira, mashahidi wa akhira peke yake. Hawa ni mashahidi siku ya kiyama, lakini hapa duniani si mashahidi. Kwa maana gani? Watazikwa kama wanavyozikwa watu wengine. Na hawa ni wale ambao wamekufa labda kwa taun, kipindupindu, sawa sawa, wanawake waliokufa kwa sababu ya uzazi, au waliokufa maji, au waliokufa moto, au walioangukiwa Na majengo. Hawa wote Mtume kawaita mashahidi, lakini hawa tunajua wanapokufa kama kuna uwezekano wa kuwaosha tunawaosha kama kawaida, sanda kama kawaida, wanaswaliwa kama kawaida, wanafanyiwa zile haki nne za msingi ambazo maiti wengine huwa wanafanyiwa. Lakini kwa nini wameitwa mashahidi? Yani yaum alqiyama na wao watakuwa na malipo maalum, wanaitwa shuhadaul akhirah. Bwana Mtume aliwauliza masahaba zake, kina nani wale ambao mnawaona kuwa ni mashahidi? Wakasema waliokufa katika njia ya Allah. Bwana Mtume akasema, idhan shuhadau ummati la qalil, ikiwa ni hivyo mashahidi katika umma wangu watakuwa ni haba mno. Wakamuuliza, ya Rasulullah, tueleze wewe ni kina nani hao mashahidi? Akawataja takriban saba. Miongoni mwa hao ni hao ambao nimewataja, almabtunu walmat'unu wa sahibu algharqi walhadmi, na wengine ambao amewataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hawa wanaitwa shuhadaul akhirah. Alafu kuna shuhadau dunya. Shuhadau dunya bas, mashahidi wa duniani peke yake. Yani yaum alqiyama hawa hawalipi malipo ya mashahidi. Hawa ni wale ambao wamekufa katika viwanja vya vita, lakini ni vita ambavyo hawakupigana kwa ajili ya Allah. Sawa sawa. Na sisi maadamu hatujui nia zao, wakifa kule tunaamiliana nao katika kuwazika kama tunavyoamiliana na mashahidi wa kawaida. Sawa sawa. Lakini madamu hawakuwa na ikhlasi, na maana kwa Allah hawana malipo ya mashahidi. Kwa hiyo hawa wanaitwa ni mashahidi wa dunia peke yake. Na ili tuelewe vizuri zaidi ni ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, awwalu thalatha awwal man tus'aru bihim an-nar yawm al-qiyama. Kuna watu aina tatu ambao ndio watakuwa wa kwanza kutiwa kwenye moto siku ya Kiyama. Katika hao watu watatu akataja mtu ambaye ametoka katika jihadi fi sabilillah, akapambana kwa uwezo wake wote mpaka akafa. Lakini ataletwa siku ya Kiyama aulizwe, hey, wewe tulikupa neema moja mbili tatu, ulizifanyaje? Aseme, ya Allah, nguvu ulizonipa na ushujaa ulionipa niliotumia katika kuitetea dini yako na kuipeleka mbele mpaka nikafa katika jihadi nikiitetea dini yako. Allah ataambia, umesema uongo. Wewe ulipigana ili watu wakuite kuwa shujaa na umeshaitwa shujaa, hayo ndiyo malipo yako. Kisha itatoka amri kwa mchukueni huyu, mburuteni, mtumbukizeni katika moto. Kwa hiyo huyu yaum alqiyama laysa lahu min athawabi shay. Lakini hapa duniani alipokufa katika uwanja wa vita, watu walimzingatia kuwa ni shahidi, wakamfanyia yale ambayo shahidi anafanyiwa. Kwa hiyo shahidi ambaye haoshwi ni yule aliyekufa katika uwanja wa vita, sio aliyekufa nyumbani kwake au wakafa mtaani au. Kuna bwana mmoja alifariki Mombasa pale, watu walikuwa na jazba wakasema huyu kafa shahidi. Kwa hiyo wakamtia tu sanda kwa juu na damdam zake wakaenda kumzika. Alipigwa risasi akiwa barabarani. Sasa huyu shahidi kivipi jamani? Huyu alikuwa katika mapambano. Mapambano gani hayo? Hii si nchi ya Kiislamu. Kwa hiyo kama hii si nchi ya Kiislamu, kila Muislamu atakayeuliwa kwa namna hii na yeye ni shahidi, sio? Hadha ghair maqul wala maqbul. Kama ni hivyo, kina Uthman ibn Affan wao walikufa katika namna kama hiyo kwa kuonewa, lakini walifanyiwa kama wanavyofanyiwa wengine, kwa sababu hawajafa katika uwanja wa vita, ijapokuwa wana ajili ya mujahidina fi sabilillah. Kina Khalid ibn al-Walid wamekufa juu ya vitanda, na yeye alikuwa anatamani kabisa afe katika jihad uwanjani kabisa, lakini hakupata hiyo bahati maskini. Na yeye alikuwa analalamika, anasema angalia jinsi nilivyopambana, leo nakufa juu ya kitanda kama anavyokufa ngamia. Anasikitika, lakini nia yake yeye hasa alikuwa afe kiume. Alikuwa na ngeu nyingi mno, lakini ulipoandikiwa na Allah kufa ndipo utakapo kufa. Yeye akafia kitandani. Kwa hiyo shahidi ambaye haoshwi, haswaliwi ala sabili alwujub ni huyu aliyekufa katika uwanja wa vita, kwenye msafara wa vita, sawaan watu wamefika au watu wanarudi au wako ndani au wako nje. Alhukmu nafsu alhukm.
Kwa hiyo Bwana Mtume akasema ulaika shuhada, waliokusudiwa kwamba hawatoingia katika hiyo faza ni mashahidi. Qala wa innama yattasilu alfaza ila alahya, hii faza itawahusu wale walio hai. Qala wa hum ahyaun inda rabbihim yurzaqun, na hawa mashahidi wako hai kwa Mola wao wanaruzukiwa, lakini wao hawatosibiwa na hili. Waqahumullahu fazaa dhalika alyawmi wa amanahum minhu wa huwa adhabun yab'athuhu Allahu ala shirari khalqihi. Allah amewalinda na fazaa ya siku hiyo na akawaweka katika amani. Na hii fazaa ni adhabu ambayo Allah ataileta kwa wale watu waovu. Yaqulu Allahu, Allah anasema. Taban tumeona kwamba kabla ya hizi fazaa Allah atawachukua waja wake waumini wote, watakaobaki ni wale wahuni wahuni wasiokuwa na itikadi sahihi. Sababu imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la taqumu saa hatta la yuqal fil ardi Allah Allah, hakitosimama kiyama mpaka ifike wakati katika hii ardhi hatajwi Allah. Kwa hiyo watabaki watu wasiokuwa na dini, ndio haya yataanza kutokea. Yaqulu Allah, Allah anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim, enyi watu mcheni Mola wenu, hakika zalzala ya kiyama ya saa, mtikisiko wa saa ni jambo zito sana. Yauma tarawnaha, siku mtakapokiona hicho kiyama, huo mtikisiko, tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at, kila mnyonyeshaji atakipuuza kile anachokinyonyesha. Sababu katika watu wenye huruma na wenye kujali ni mzazi, anamjali sana mwanawe, hususan akiwa katika umri wa kunyonyeshwa. Kila saa anataka awe naye karibu, yuko tayari apate mateso ya aina yoyote, lakini mwanawe abaki salama. Hapa kuna masala wanachuoni wamejaribu kuyanakish. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'a, wanasema siku zote murdi'a yani ismu fa'il, alaysa kadhalika, ni jina la mtendaji. Arda'at turdi'u, ndio inatoka hii murdi'a. Lakini asli wanasema sifa ambayo mwanamke hashirikiani na mwingine ni ya kwake tu. Katika kuelezea ismul fa'il hapawekwi hii ta marbuta, sababu mwanamke ndiye anayenyonyesha, mwanamume hanyonyeshe. Kwa hiyo anaitwa murdhi' bighairi ta. Kubeba ujauzito, mwanamume habebi ujauzito, ujauzito ni wa mwanamke peke yake. Kwa hiyo anaitwa hamil, mwanamke mjamzito, hamil, sio hamila, hamil, sababu hakuna mwanamume katika sifa hii, kwa sababu kabaki peke yake, tunapunguza hili neno kwa kuondoa taa. Alhaidh, hii haidh ni ya mwanamke tu, alaysa kadhalika? Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na haidh anaitwa haidh au haidha, haidh, kwa sababu hakuna, laysa hunaka rajulun yahid, hakuna mwanamume ambaye anapata monthly period, labda kama karogwa. Kwa hiyo asli ya sifa kama hizi ambazo hakuna musharaka kati ya mwanamke na mwanamume ni ya mwanamke peke yake, huwa taa marbuta hii inaondolewa, ambayo inaonyesha kwamba hii ni sifa ya kike. Lakini hapa imekuja yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin. Limadha imekuja hapa murdhi'atin? Wamesema walio wengi katika wanachuoni, nafikiri hili ndio jawabu ndio lilikumbuka, kwamba mwanamke sifa yake ya kunyonyeshwa anaitwa murdhi', lakini murdhi'a ataitwa murdhi'a wakati ambao ndio ananyonyesha, kile kitendo cha kunyonyesha kinafanyika. Murdhi ni sifa yake ya kunyonyesha, sawa sawa. Lakini hapa imeitwa murdhi'a kuonyesha wakati haya anatokea, ananyonyesha kabisa, sio kwamba ana mtoto wa kunyonyesha, ananyonyesha. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'a, siku ambayo mtakiona hicho kimbwembwe, kila mwanamke anayenyonyesha wakati huo atamsahau na kumpuuza na kumtupilia mbali yule anayemnyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mjamzito atajifungua. Watara nnasa sukara, na utaona watu walevi wamelewa, taharuki. Wama hum bisukara, wala hakuna alielewa. Walakin adhab Allahi shadid, lakini kilichowachanganya watu ni kwamba adhabu ya Allah ni mazbuti. Haya yanatokea kwa Mujibu wa maelezo kabla ya kiyama, baada ya ile nafkha ya kwanza. Sawa sawa jamani, baada ya ile nafkha ya kwanza. Qala fayamkuthuna fi dhalika ma sha Allah, watabaki katika hali hii katika kipindi ambacho amekipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wa nas'alu Allah azza wa jalla an yahdiyana siratahu almustaqim wa yaj'alana min alladhina la yahzunuhum alfaza'u alakbar wa tatalaqahum almalaika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Tunamwomba Allah atuongoze katika njia yake iliyonyooka na atujalie katika wale ambao hawatoyumbishwa na siku ile ya fazaa kubwa, bali tuwe katika wale ambao watapokelewa na malaika wapewe bishara njema. Tumemaliza kipengele cha kwanza katika al-imanu bil yawmil akhir ambacho kilikuwa ni ashratu saa, alama za kiyama. Tumeanzia tulikoanzia mpaka leo tumefikia kiyama ndio kimekaribia, sababu tumeshazungumzia an-nafakhatu athalath, ile mipulizo mitatu. Kwa hiyo kama tumeumaliza na mpulizo wa tatu ndio kiyama chenyewe kinakuja, hiyo siku ya mwisho hiyo ndio inaanza. Kwa hiyo Sheikh anasema thanian, kipengele cha pili, al-imanu bil yawmil akhir, ni kuiamini siku ya mwisho. Madamu muda unaturuhusu tusogee sogee kidogo, angalau tufidie yale majuma tuliyopitwa. Qala wasumia bil yawmil akhir, na hii siku ya kiyama imeitwa siku ya mwisho litaakhurihi ani dunya, kwa kuchelewa kwake na haya masiku ya dunia. Ndio maana ikaitwa siku ya mwisho, kwa kuwa itakuja kwa kuchelewa mno. Lakini hii inatosha kweli? Mimi nafikiri jibu zuri ni kama lile ambalo wamejibu baadhi ya wanachuoni kwamba siku ya kiyama imeitwa siku ya mwisho, ijapokuwa baada ya hii siku, siku ya kiyama, kwa maana siku ya malipo, si maisha yataendelea. Wa motoni motoni, maisha yao yanaendelea abadal abidin, wa peponi peponi. Lakini kwa nini hii imeitwa siku ya mwisho? Wamesema baadhi ya wanachuoni, na hili jibu nafikiri kidogo linaleta mantiki. Wanasema kwa sababu Waarabu kawaida yao siku kwao ni ile yenye mchana na usiku, ndio inaitwa siku. Ijapokuwa mara nyingine yaumun wanatumia daytime, mchana, na usiku laila. Lakini mara nyingi linapotumika neno al-yawm inakusudiwa al-lailu wan-nahar, usiku na mchana. Ukamilifu wake ndio siku, ndio masaa 24, na masaa 24 ndio siku moja hiyo. Kwa hiyo hata sisi Waswahili inawezekana hatutambui tu kwamba siku ni lazima iwe na mchana na usiku, ndio inaitwa siku. Kama hakuna mchana utakuwa ni usiku, kama hakuna usiku utakuwa ni mchana, hapo hakuna siku. Sawa wala la? Kwa hiyo hii imeitwa siku ya mwisho kwa sababu itakapoanza hii siku ya hisabu hakutokuwa tena na usiku baada ya hapo, utakuwa ni mwangaza endelevu, hakuna tena usiku. Hii mambo ya usiku na mchana itakuwa yamefika mwisho, tunaanza maisha mengine. Kwa hiyo huu mchana ambao tunauanza ndio mchana wa kumalizia siku ya mwisho iliyopita. Ndio maana hii ikaitwa siku ya mwisho, kwa sababu hakutokuwa tena na usiku na mchana baada ya hapo. La yarauna fiha shamsan wala zamharira. Taban maisha ya akhira kama tulivyoeleza, hakuna mchana wala usiku. Kwa maana gani? Hakuna kuzama jua wala hakuna kuchomoza kwa jua, kwamba asubuhi imeingia usiku umeingia, bali hali itakuwa ni hali ya kawaida ambayo inaridhisha, sio usiku wala sio mchana wa jua kali. Hali ya hewa ni hali ya kati na kati, dhahiri, Kwa sababu usiku hapa duniani tumewekewa ili tupumzike. Katika hikma za huu usiku Allah ameufanya, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, huwa alladhi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi wan-nahara mubsira ay litataharraku fihi. Kwa hiyo katika madhumuni na malengo ya kuwekewa usiku, angalau watu waliokuwa kwenye fantashiru mchana wapate muda wa kupumzika kidogo kwa ajili ya Kurudisha nguvu ambazo wataanza nazo kesho. Na unapofika mchana basi watu wanaingia kwenye fantashiru zao. Sasa kule hakuna kuchoka wala hakuna usingizi kule, kwamba umechoka unagotea unatafuta kitanda unataka ulale, sababu ukilala utapitwa na raha. Alaysa kadhalika? Na ile ni sehemu ya raha, na mara nyingi sisi tunalala kwa kuwa tumechoka. Alaysa kadhalika? Lakini kama mtu hajachoka hawezi kulala, na usingizi pia hauji. Kwa hiyo watu watakapoingia peponi, no usingizi, no usingizi, kwa sababu ukilala utapitwa na raha, na yale ni makazi ya raha na starehe. Ndio maana unaambiwa hakuna usiku. Lakini ninapoyasema haya pia huwa kuna kamushkila kingine nakataja ili kukatafutia jawabu. Tunaambiwa ahlul janna wana soko, yani kwa maana wana sehemu wanakusanyika kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa. Alhadithu sahih. Ahlul janna wana soko, sio soko la kununua bidhaa, sababu suq ni sehemu ambayo inakusanya watu. Summiya suqu suqan li'annahu yasuqu an-nasa ilayhi, kila mtu atakwenda pale kwa ajili ya kuchukua mahitajio yake. Ndio maana likaitwa soko, linavuta watu na linakusanya watu kwa Kiarabu. Sasa sijui Kiswahili soko chimbuko lake ni nini? Kwa hiyo ukija kwenye sarfu ya Kiswahili hii soko huwezi ukaipatia kitendo chake, sababu suku la Kiarabu min saqa ya suku, na soko Kiswahili kitenzi chake ni nini? Zimeachana eh? Basi Waswahili hamna kitu, mimi nahamia Uarabuni. Watu wa peponi wana soko, kwa maana wana sehemu wanakutana katika kila siku ya Ijumaa, na katika yale yanayojiri pale wote wanakutana, mitume sijui kina nani kina nani. Kuna watu tutawaona live, Allah tujalie min ahli aljanna. Tutamuona Ibrahim ambaye tunasoma tu habari zake, tutamuona baba yetu Adam kwamba huyu ndo mzee wetu, na wengine na wengine tutawaona. Min an-nabiyina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo watu watakutana, wataonana, watazungumza, lakini pia watamuona Allah. Kwa hiyo kumuona Allah fil janna sio kwamba inatokea tu mara moja alafu basi, kullu jumua, kila Ijumaa watu watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu patapita ka upepo laini kama vile kanakuja kuwasafisha safisha wale watu waliopo pale, na wala hawana uchafu eh? Sawa sawa, sababu watu wa peponi hawana nongo. Patakapopita kale ka upepo, alafu ukafika muda watu kurudi, kila mtu kwenye nyumba yake, kila mtu kwenye makazi yake. Wanaume wakirudi kwenye makazi yao, wanapokutana na wake zao mahurul ain, mahurul ain wanashangaa kwamba jamani, mmezidi uzuri. Na wao wanaume wanawashangaa mahurul ain wake zao kwamba na nyinyi pia mmezidi uzuri. Kwa hiyo maisha yale ya peponi kila siku ni unakuwa kijana, unazidi kumeremeta. Hapa duniani kila siku zikitaraddad ndio unapoteza mvuto. Taib, nukta ambayo tulikuwa tunaitafuta ni siku ya Ijumaa. Kama hamna usiku, hii siku ya Ijumaa imetoka wapi? Sababu kama utasema kuna Ijumaa, maana yake kuna Alhamisi, kuna nini? Kwa hiyo kuna wiki. Kama kuna wiki, maana yake kuna mwezi. Kama kuna mwezi, kuna mwaka. Alaysa kadhalika? Wanasema hii imeitwa Ijumaa kwa makadirio ya hisabu za duniani, kwamba huu muda wanaokaa mpaka wanakwenda kukutana tena, kwa makadirio ya mahesabu ya hapa ni kama vile wamekutana ndani ya hiyo siku ya Ijumaa kwenye mzunguko wa wiki. Wa ila kule hakuna siku. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo ni makadirio, ni makadirio. Qala wasumia bil yawmil akhir, na imeitwa siku ya mwisho, litakhurihi ani dunya, kwa kuchelewa kwake katika hii dunia, itakuja mwisho mwisho. Qala waqad dalla alayhi al-aqlu wal fitra, na akili inaonyesha uwepo wa siku hii, na hata maumbile ya mtu anaonyesha kwamba hii siku lazima iwepo. Akili salama itakubali kwamba kuna siku ya kiyama. Kwa nini? Sheikh ameeleza baadhi ya hoja, lakini kwa haraka haraka watu wanaondoka katika hii dunia. Kuna mwingine kala haki ya mtu, Mwingine anaondoka kadhulumiwa, mwingine anaondoka hajatendewa haki. Haiwezekani iwe ndio mwisho tu hivyo alafu hamna kufufuliwa na kila mmoja kurudishiwa haki yake, haiwezekani. Yaani wewe muumini umejinyima vitu vingi vya starehe kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vingine unavitamani kabisa, lakini imani yako inakuzuia mpaka inafika wakati subhanallah, mwingine anajuta kuijua sunna mapema kwamba hii kitu hii kama sio Uislamu hapa ningepiga sana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa shahid ni kuonyesha kwamba umejizuia na vitu vingi ambavyo nafsi yako ilikuwa inataka, lakini kwa imani yako na ukafa hivyo vitu wala hujavifanya. Na kuna mwingine alikuwa too much freedom, anachotaka yeye anafanya, na yeye akafa hivyo hivyo wala hana kidonda. Sasa haiwezekani iwe ndio game imeishia hapo. Lazima ipatikane siku wewe ulijizuia kwa ajili ya Allah, pita hapa. Na wewe ambao ulikuwa unaishi kama vile huna maelekezo, vua viatu, zunguka huko kushoto. Kwa hiyo akili ambayo ni salama lazima ikubali kwamba haya maisha yanavyoishi, tunavyoishi na yanavyoisha sio mwisho. Lazima ipatikane siku ambayo itakuwa ni siku ya kizaazaa. Akili tu salama. Ndio maana wanasema baadhi ya wanachuoni, kuna bwana mmoja alisikiliza Qur'an na inawezekana hakuwa Muislamu, lakini alikuwa ni Mwarabu anaielewa, akaamini kwamba ipo siku watu watafufuliwa. Kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kumekushughulisheni sana kukusanya mali na kukithirisha mali, mmejisahau kabisa. Hatta zurtumul maqabir, mpaka ikafika wakati mkafa mkayatembelea makaburi, mkazikwa yani. Akasema fil ayati dalilun ala alba'th, aya hii kama akili yako itakuwa salama, kuna dalili kwamba kufufuliwa kupo. Dalili hii iko wapi? Tayib, anasema neno lililotumika ndani ya aya hii ni neno ziara. Ziara maana kutembelea, na unapokwenda kutembelea sehemu maana hiyo sio sehemu yako hiyo, na sio sehemu rasmi, na muda utakaokaa pia sio muda mrefu. Mtu anapoenda kwake haagi kwamba anaenda kutembea kwangu, anaenda kwangu, maana pale ndio ushafika. Lakini unaenda wapi? Anaenda kumtembelea rafiki yangu. Maana utakaa kidogo alafu utarudi kwenye sehemu yako ambayo unahisi ni sehemu ya kudumu katika haya maisha. Kwa hiyo kauli ya Allah hatta zurtumul maqabir, kwa hiyo makaburini ni sehemu ambayo tunaenda kuzuru tu, sio makazi yetu ya kudumu. Ndio maana katika makosa makubwa ambayo Waislamu na huku kuigaiga tutaangukia pua. Mtu amezikwa sema amekwenda kwenye makazi yake ya milele, Allah ampunzishe. Nani kakwambia kaburi makazi ya milele? Wakati Allah anasema hatta zurtumul maqabir, kaburi sio makazi ya milele. Lakini haya mambo ya kuiga yametugharimu sana. Copy and paste, rest in peace. Hebu turudi katika mafundisho ya dini yetu. Kwa hiyo kaburini sio makazi ya milele. Hii ni misamiati ambayo inatumika na wale ambao si Waislamu. Limadha? Liannahum la yu'minuna bil ba'th, sababu hawaamini kwamba kuna kufufuliwa, na wanaamini mtu akishatumbukizwa pale kama mwema kwa mujibu wa imani zao ndo ameenda kwenye huo uzima wa milele, ndo basi tena ndo kashafika pale. Waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, bas khalas. Lakini sisi tunaamini baada almauti ba'thun. Kwa hiyo nimesoma hii aya alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kusapoti tu kwamba akili iliyo salama inaonyesha kwamba lazima siku ya kiyama iwepo. Allah anasema afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumuna, akili zenu ziko wapi? Hivi mwema tumfanye sawa na yule ambaye ni muovu? Mwema kafa na wema wake, muovu kafa na uovu wake, alafu iwe ndio imeisha? Haiwezekani. Walfitra, na maumbile vile vile yanakubali kwamba lazima ipo siku watu watafufuliwa. Qala kama sarahat bihi jami'u alkutubi samawiyya, kama ambavyo vitabu vyote vilivyotoka mbinguni vimeweka wazi swala hili, Qur'an, Taurat, Injili, Zabur na vingine. Qala wanada bihi al-anbiya wal mursalun, na ni swala ambalo manabii wamelitangaza. Waqad akhbara Allahu anhu fi kitabihi al-aziz, na Allah amelieleza ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim. Wa aqama ad-dalilu alayhi, na akalisimamishia dalili kwamba jamani ipo siku ya mwisho. Waradda ala al-munkirina lahu fi ghalibi suwari al-Qur'an, na Allah akawajibu wale ambao wanaipinga siku ya kiyama Kwenye sura nyingi za Qur'an, hususan as-suwarul makkiyya, sura zile ambazo zimeteremka Makka, kwa sababu ndio kipindi ambacho sura nyingi na aya nyingi zilikuwa zinazungumzia masala yanayohusiana na itikadi, kufufuliwa, kuwepo na siku ya Kiyama na mambo mengine ambayo yanaingia katika milango ya aqida na tauhidi kwa ujumla. Qala wal-iqraru bir-rabbi amun fi bani Adam, na kukiri kuwepo kwa Mola hili lipo kwa wanadamu wote. Wa huwa fitriyun, na ni jambo la kimaumbile. Kulluhum yuqirru birrabb, watu wote wanakiri uwepo wa Mola, illa man anada ka Fir'auna, isipokuwa yule ambaye atakuwa na inadi, atapinga tu kwa inadi yake. Inadi maana yake moyo wake unakiri, lakini ulimi wake unaendana tofauti na kile ambacho kipo katika moyo wake. Yani anayejua haki lakini anaikataa maksudi tu, hii ni inadi. Kwa hiyo walimwengu na wanadamu kuamini uwepo wa Allah ni jambo la kimaumbile, na yule ambaye atapinga kama kina Firaun ni ukaidi tu, sio kwamba hajui, anajua. Na ushahidi kwamba hata Firaun alikuwa anajua kwamba Allah yupo ni pale alipoona sasa mauti yako mbele yake, akatamka kalima tauhid bila ya kufanyiwa da'wa na yoyote. Musa yuko kule, yeye yuko huku peke yake. Lakini Allah alipoamrisha bahari irudi kama ilivyokuwa, Firaun akasemaje? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Alafu mwisho akasema wa ana. Wewe Firauna, si ulifanyiwa dawa ukiwa salama kabisa, ukawa na kibri mpaka fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Hii imani hapa wakati unazama imetoka wapi? Nani kakulingania hapa? Maana yake ni kwamba Jibril alikuwa msheni, nani huyu Firaun? Ni ushenzi tu aliamua kuufanya, lakini moyo wake kweli ulikuwa unaamini kwamba yupo Allah na yeye sio Mungu. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, wanipinga lakini nafsi zao zina yaqini. Kwa hiyo swala la uwepo wa Mungu hili liko kimaumbile. Qala bi khilafi al-imani bil yawmil akhir, lakini ni tofauti na kuiamini siku ya mwisho. Uwazi wake siku ya mwisho ni tofauti na uwazi wa uwepo wa Allah. Fa inna munkirihi kathirun, walioipinga siku ya mwisho ni wengi mno. Tukome hapa insha Allah taala. Juma lijalo tutaanza tu mwanzo wa anwani hii ndogo, al-imanu bil yawmil akhir, kwa sababu hatujafika mbali ili maneno yetu yaungane. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.